Kwa majina naitwa Anderson Evarist Fidel, ni afisa muuguzi katika hospitali ya Manispaa Mpanda. Leo tukiwa tunaendelea na wiki ya unyonyeshaji, tunaweza tukazungumza mambo machache kulingana na changamoto, elimu ambayo tunatakiwa tuzitoe kwa hawa mama wanaokuja kujifungua na namna ambavyo tunawahudumia na kuwaelekeza kipi kifanyike ili kuweza kufanikisha hili jambo la unyonyeshaji kama mkakati wa kitaifa unavyotutaka mama unyonyeshaji ufanyike, kama ni kunyonyesha bila kuchanganya na kitu chochote ndani ya miezi 6 ya mwanzo. Kwa kuanza, kila mama anapojifungua, kitu cha kwanza anatakiwa anyonyeshe ndani ya lisaa moja la kwanza. Saa moja ya kwanza ni muhimu kwa mama kunyonyesha ili kwa sababu ina faida zake. Kitu cha kwanza, inasaidia kuweka ile bond ya uhusiano kati ya mama na mtoto, na pia inasaidia kupata yale maziwa ya mwanzo ambayo ndo yanakuwa na virutubisho vyote vinavyohitajika. Baada ya hapo, tunashauri pia hawa mama ambao wamejifungua anyonyeshe kuanzia pale alipojifungua mpaka miezi 6 bila kuweka mchanganyo wa chakula chochote, tukiwa tunaamini maziwa ya mama yana virutubisho vyote ambavyo mtoto anatakiwa avipate kwa hiyo miezi 6 ya mwanzo. Baada ya hiyo miezi 6, kinachofuata ndo itategemea sasa kuanza kuongeza chakula kulingana na uhitaji wa mtoto. Ila kitaalamu miezi 6 tuna uhakika virutubisho vinavyotoka kwenye maziwa ya mama vinatosha kulingana na uhitaji wa mtoto. Sasa kitu cha kwanza tunachokumbana nacho kama tuseme ni changamoto, kuna wamama ambao wanajifungua maziwa yanaweza yakawa hayatoki, sawa. Kuna kuwa na visababishi, lazima umueleze mama kipi afanye ili aweze kunyonyesha vizuri. Cha kwanza ambacho unakuta, tuanze na hawa ambao wamejifungua kwa operation, unakuta huyu mama muda huu kapewa dawa ya usingizi, kwa hiyo hayuko active kuweza kunyonyesha. Hiyo mojawapo ni moja ya changamoto, lakini tunachowasaidia, tunatimiza ile saa moja ya kwanza kwa kumchukua yule mtoto kumweka ili aweze kustimulate maziwa kuanza kutoka. Kwa tunamshikilia pale kwa mama, hata kama lisaa la mwanzo halijaisha na huyu mama hajaamka, huyu mtoto aanze kunyonya ikiwa ni mapema iwezekanavyo. Kuna wengine sasa ambao wamejifungua maziwa hayatoki, na yenyewe ni changamoto pia. Nini tunawasaidia? Huyu mama lazima umweke free kwanza, umuelimishe kitu cha kwanza umuhimu wa kunyonyesha. Cha pili, umuelimishe ni njia gani itamsaidia kuweza kukabiliana na hiyo changamoto. Umweke mazingira ambayo ni safi, ukimuelezea kupunguza msongo wa mawazo, kwa sababu tunasema kunyonyesha is a psychological issue. Yaani ile kuzalisha maziwa unaweza akawa nayo, lakini kulingana na ambavyo yeye hajajiandaa kisaikolojia ikamsababishia yeye asiwe na ile utayari wa kunyonyesha. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunamweka kwenye mazingira ambayo yatamfanya asiwe na msongo wa mawazo, asiwe anawaza kitu kingine, afocus kwenye lile swala la kunyonyesha. Tuna wakati mwingine tunakabiliana na wale ambao wanakuwa na changamoto za kutopata maziwa wakiwa na notion ya kusema kwamba tutampa maziwa ya ng'ombe. Tuna kitu cha kwanza na miongozo inavyotutaka kulingana na researches ambazo zimefanyika, maziwa ya ng'ombe sasa hivi hayaruhusiwi kabisa. Kwa hiyo kitu ili umtoe kwenye huu mtazamo, lazima umuoneshe huyu mama umuhimu wa kile unachompa. Tusitoke hapa nikamwambia hutakiwi kumnyonyesha maziwa ya ng'ombe. Lazima nimueleze kwa umakini kwamba maziwa ya ng'ombe yana madhara haya na haya, yanasababisha mtoto apate upungufu wa damu. Maziwa ya ng'ombe haya yanasababisha ugumu kwenye mmeng'enyo wa chakula kulingana na uwezo wa mtoto. Kwa hiyo ukishampa taarifa hizo, tayari anajua, oh, natakiwa nimnyonyeshe maziwa ya mama pekee ili kuepukana na haya madhara, kuliko kumwacha kwamba mimi nampa tu taarifa moja, hutakiwi kumpa hiki. Hapana, hapo itakuwa Kwa hiyo umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto, kitu cha kwanza, haya maziwa ya mama hayana gharama. Hiyo ndio huwa ni umuhimu wa kwanza. Ni mama awe tayari kunyonyesha, hatumii gharama yoyote, maziwa yanatoka, anamnyonyesha mtoto wake. Cha pili, yanatoa kinga mwili, na cha tatu, yanaweka ile bondi kati ya mama na mtoto, na cha nne, maziwa ya mama ni mepesi kwenye mmeng'enyo wa chakula, tukijua kwamba viungo vya mtoto havijakomaa kuanzia figo nini. Kwa hiyo anapokuwa amepata nani, anapokuwa amepata maziwa ya mama yenyewe, virutubisho vyake na zile protini na mafuta yaliyopo ni rahisi kwenye mmeng'enyo wake. Kwa hiyo lazima tumuelezee mama faida hizo ili ajue anaponyonyesha mtoto anafaidika vipi. Labda kuna umuhimu pia wa kunyonyesha kwa huyu mama mwenyewe. Kitu cha kwanza, inasaidia kupunguza saratani ya maziwa ya matiti. Kwa hiyo the more anavyonyonyesha anaepukana na hilo tatizo, sawa. Pia inamsaidia mama kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Anavyonyonyesha anakuwa anapunguza zile fats na nini ambazo zilikuwa zimekuja wakati akiwa mjamzito, kwa sababu tunategemea mjamzito anaongeza kilo hadi 12 kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo akinyonyesha vizuri inamsaidia kurudi kwenye ile hali yake. Lakini pia anaweza akatumia kunyonyesha kama njia mojawapo ya uzazi wa mpango.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.